Na ukosefu wa miundo msingi na vifaa vya masomo. Licha ya kuwa shule hizo zinaandikisha matokeo bora katika mitihani ya kitaifa, uongozi katika shule hizo umetoa wito kwa serikali ya kitaifa kuingilia kati ili kuinusuru hali kwa manufaa ya wanafunzi katika familia zisizojiweza kiuchumi. Na kama anavyotuarifu Laban Shikokoti ni kwamba shule hizo huenda zikapata wakati mgumu wa kuendesha masomo ya CBC.
Kaunti ya Kisumu ina shule zaidi ya 200 katika maeneo ya mabanda, yani UPBETs, ambazo zina watoto zaidi ya 11,000 kutoka familia zisizojiweza kiuchumi. Washikadau katika shule hizi sasa wanaitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati na kuboresha hali kwa manufaa ya watoto kutoka familia zenye kipato cha chini.
Financially, we are down. Our schools are not in good, according to structures, we are not having good structures. We are lacking, we having inadequate teaching and learning materials. So our hands are tied financially. So we are kindly requesting the government to stand up for us so that we may also stand up for these children.
Mfano, shule ya St. Louis katika mtaa wa mabanda wa Obunga ipo katika hali tete. Ukosefu wa vitabu na vifaa vingine muhimu huenda ukalemaza masomo ya CBC kwa wanafunzi kutoka familia zisizojiweza. Mkurugenzi wa kitaifa wa shule za UPBETs, Thomas Regan, anasema ni muhimu kwa Wizara ya Elimu kuingilia kati na kuboresha hali ya sasa.
Because there are few schools that the government is giving the books, but most schools are buying the books for the children. We are low-paying private schools, and that money that you receive is not even enough to pay the teacher. Yet you have to go extra mile to get some money to buy the books.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.